Na mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Mtazamaji wa Yagomba TV, nikuambie kwamba kwa wale wanahitaji kuweza kupata vifaranga vya kuku, unaweza kuvipata moja kwa moja. Mtazamaji wa Yagomba TV, vifaranga vya kuku wa mayai, wa nyama, unaweza kuvipata ukiwasiliana na 0762956366. Utaweza kupata vifaranga vizuri kabisa ambavyo vitaweza kukupa wewe faida mfugaji. Na vifaranga vizuri ni vile ambavyo vinaweza vikahimili magonjwa na ukaweza kuvilea vizuri sana. Kwa hiyo kuna kampuni ambayo Yagomba TV nimeingia ubia nao, ambapo mimi ni wakala wao, unaweza kunitafuta na ukaweza kupata vifaranga. Kwa wanaohitaji utengenezaji wa chakula cha kuku, incubators, namna ya kuweza kuzitengeneza, kwa maana uweze kutengeneza mwenyewe na vitu vingine, basi utanitafuta katika namba ambayo iko kwenye screen hapo. Sasa leo hii mtazamaji wa Yagomba TV, nataka nikupe kitu kidogo tofauti kidogo. Kama unavyofahamu kwamba kuku tuko nao kila siku, lakini kila kuku huwa wana sifa zao na wana namna fulani ya kuweza kuwa uzuri wao ambao Mungu alivyoweza kuwajalia. Sasa unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV, kuku kama huyu hapa akiwa hapa na vifaranga vyake, ni kuku wa kienyeji tu huyu, lakini hii inaonyesha ni umakini gani ambao walionao wakati wa kuweza kuwalea vifaranga vyake. Ukiangalia anavyoangalia kuku wake, vifaranga wake, unaweza kuona kama yuko makini kweli kweli. Kwa hiyo kuna kuku ambao ni weusi wa design hii, ni kuku ambao pia jamii ya kienyeji, lakini vile vile pia kuna kuku ambao wengi wanaweza kuwaita jina tofauti tofauti, wengine sema wanaita makuchi, vitu kama hivyo. Ni kuku ambao unakuta kwa majogoo unaona kama sehemu zao hizi mapanga yao yamekuwa makubwa kweli kweli. Ni uwepo watu ambao wanafuga kisasa, wapo ambao hawafugi kisasa. Ukiangalia katika picha hii mtazamaji wa Yagomba TV, nikizoom vizuri utaweza kuona walau kupata picha ukaweza kuona namna gani walivyo. Nikiweza kuiwekea round kidogo hapa ili uweze kuona vizuri, unaweza kaona namna gani wanavyopendeza wakiwa wengi zaidi. Lakini katika mambo ya kuku haya kuna vitu tofauti tofauti hapa. Kwa wafugaji unaweza kukubaliana na mimi kwamba katika wale ambao wanafuga kwenye banda, kuna baadhi ya kuku hawachoki kuweza kukaa katika vile vitu vya kuwekea maji, au kama kuna bembea, huwa wanapenda bembea bembea. Unamuona kuku kama huyu hapa, mtazamaji wa Yagomba TV, huyu hapa anaonekana, huyu amekaa juu ya chombo hichi kama kidalamu hivi au kama kijaba fulani hivi, amekaa kwa juu hivi. Kwa hiyo anapenda sana kuweza kukaa juu juu hivi. Hizo ni nature ambayo kuku huwa wanapenda. Lakini vile vile kuna baadhi ya kuku ukimwona hawa kuku hao wanaweza kadhani labda kuku labda wamenyolewa manyoya, Lakini kuna wengine pia huwa wanaweza katoka na manyoya hawana kabisa hivyo ukashangaa. Lakini ni namna tu ambapo kwenye masuala ya kutotoleshwa na vitu kama hivyo. Kuna kuku ambao ni jamii ya flamingo wanawaita, sehemu zingine ta flamingo, ni kuku ambao wana shingo refu. Ukimwona kuku huyu utaona kuna shingo refu kuanzia hapa mpaka hapa, shingo refu kabisa. Na ukiona amesimama hapa unaona kabisa amesimama kwa juu. Kwa hiyo ni kila kuku basi amekuwa na tamaduni zake. Kuna rangi tofauti tofauti kama hawa, ukimwona kuku huyu utamuona ana rangi tofauti tofauti, mweupe, kuna rangi ya kama nyekundu kwa mbali hivi. Yote hii ni namna kuku walivyokuwa na umbo. Haya, kwa kienyeji wenye rangi ya moto kama hawa unaweza kawaona ni majogoo ambayo kwa wafanyabiashara wengi wanapenda, na katika baadhi ya maeneo mengine utampata kwa shilingi 18,000, 15,000. Ni kuku ambao huwa wanapendeza sana. Kuna kuku wa kisasa ambao wengi wanawatumia sana hasa walipo mijini. Kwa hiyo imebidi kuoneshe uweze kuwafahamu. Kuna wengine ambao huenda hawawezi kuwafahamu, hawajawahi kuwaona. Kwa hiyo kuku wa kisasa ndio kama hawa ambao unakuta wameandaliwa vyombo maalum kwa ajili ya mayai, basi wanafanya utagaji. Haya, kuna masuala pia ya mahaba katika kuku. Lazima ufahamu kwamba kuku pia huwa anapata mahaba, lazima aone mpenzi wake, mwandani wake. Ukimwangalia jogoo hapa haiko mbali sana na mitetea au na majike kwa pembeni. Hiyo ni moja kati ya huruka tu za kuku. Hawa pia wapo ambao watu wanafuga kisasa kwa kuku wa kienyeji, wanawekea vyakula na wanakuwa wanakula, ambapo hata wewe unaweza kufanya hivyo. Asante sana, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Asante sana kuangalia Yagomba TV. Asante, I'm out.